Njema. Baada ya hawa wanadamu kuhitilafiana, Mwenyezi Mungu akawaleta manabii mmoja baada ya mwingine, kisha akawapatia vitabu. Kuna wale wamewapatia vitabu na kuna wale wamepewa ujumbe. Twende baba.
Na waonyao.
Kisha akawatuma manabii. Hawa manabii wanaonya hawa wanadamu wasimaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamaabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake aliyeumba dunia na vilivyomo ndani yake. Twende baba.
Na pamoja nao
Na pamoja na hawa manabii
akawateremshia vitabu
akawateremshia vitabu,
vilivyoshikamana na haki,
vitabu vilivyoshikamana na haki, Hey!
ili vihukumu baina ya watu.
Imetosha baba, ili vihukumu baina ya watu, vitabu ambavyo vitashikamana na haki. Je, hiyo haki ni Uislamu au ni kingine? Qur'ani 3:19 baba.
3:19.
Hey!
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hey! Bila shaka dini ya haki Manabii wakaletwa ili waonye wanadamu na janga la moto wa Jahannam, na waonye wamaabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha wakawa tunaambiwa wanashikamana na haki. Hiyo haki tunaambiwa ni Uislamu. Waislamu ni mkono pande hii. Waislamu, Allahu akbar. Tuweke chini. Ndugu yangu ubarikiwe sana. Njoo tunisalimie. Hapa tunazungumza neno la Mungu. Usikimbie. Hii dunia ni ya Mungu, utakimbia uende wapi? Haya Waislamu ni mkono pande hii. Waislamu wote. Ah, kijana. Ubarikiwe sana ndugu yangu. Asalamu alaykum. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Naitwa Fred.
Fred, kwani Fred, Waislamu na Wakristo wakikaa pamoja na kutafuta ufalme wa Mungu ni makosa?
Hakuna shida.
Hamna shida, njoo Fred. Au sijali. Ah, unauza barafu au sio? Na wasiwasi. Alafu hii nafasi nataka baba, hiyo kiti lete hapa. Hiyo kiti na hiyo meza lete hapa. Unaweka kwa msituni huko kwa matope ya nini? Weka hapa, kuna mahali watu wanakuja. Usijali. Usijali ndugu yangu. Weka hapa mahali watu wanaona. Alafu mpatie kijana kiti. Na Waislamu unajua sio watu wengi wamefunga. Au sijali? Au unasimama? Haya, tulia. Dada zangu, amani ya Mungu, amani ya Mungu pamoja nanyi. Nyinyi msikimbie, hii neno la Mungu. Asalamu alaykum ndugu yangu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu. Na wewe?
Mimi naitwa Patrick.
Patrick, unampenda Yesu kwa roho yako yote na kwa nguvu yako yote.
Nampenda Yesu kabisa.
Ubarikiwe sana ndugu yangu. Njoo tu, na mimi namwamini Yesu na wewe unamwamini Yesu.
Ambia watoto wa
Nashangaa huyu Yesu alikuwa wangapi?
we
Kwani Wakristo nao wanasema wanampenda Yesu. Patrick, kaa tu hapa ndugu yangu, feel at home. Sio na wasiwasi, mimi ni mwanafunzi, walimu wako nyuma. Sio na wasiwasi, tulia hapo. Waislamu mkono pande hii, Waislamu wote. Ah, mwenye kamera ndugu yangu, ubarikiwe sana. Hata umefurahia mpaka unapiga picha. Karibu sana ndugu yangu. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Na Joseph.
Geoffrey. Kwani Geoffrey, Waislamu na Wakristo si ni viumbe vya Mwenyezi Mungu?
Kabisa.
Na sisi sote tumetokana na Adamu na Hawa.
Kabisa.
Kwa nini wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu?
Sijui.
Oh, haya, njoo basi vitabu zitakueleza kwa nini wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Geoffrey, njoo tu. Haya, Waislamu mlete viti. Waislamu leteni viti. Alafu kidogo Waislamu mngesonga huko nyuma.
watoto wasonge hivi.
Alafu mmefunga biashara huyu ndugu yetu naye apate riziki yake. Hebu mpe maiki, nani ametangulia? Mpe yule. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Amani ya Mungu pamoja nawe.
Kabisa.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Nampenda Yesu. Sawa ndugu yangu. Na napenda wanadamu wote, usione haya.
Sawa.
Hii ndio ilikupeleka paradiso. Sawa ndugu yangu. Usione haya maneno ya Mungu.
We.
Sawa ndugu yangu. Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali yoyote uliza Waislamu. Alafu naona hata sisemi haina pasenti lakini. Ndugu yangu, una swali ya kuuliza Waislamu? Mpe mic yule, huyu anaona haya sana.
Salamu alaykum. Utapiga wa piga break.
Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe. Mimi naitwa Ali na mimi nampenda Mungu, napenda wanadamu wote, napenda Bwana Yesu, mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Na wewe?
Mimi naitwa Patrick.
Patrick. Patrick, una swali ya kuuliza Waislamu?
Wewe anza kwanza.
Mimi nianze kwanza. Oh, unampenda Bwana Yesu Oh, Bwana Yesu alikuwa miaka 30 hapa duniani, miaka 33 duniani.
Penda.
Sawa ndugu yangu, mimi nilipoangalia vitendo vyake nikaona yuko msikitini, na mimi nikaingia msikitini. Sawa ndugu yangu, wewe ambaye ni Mkristo unaenda kanisa gani? Na kule kanisani ulifata kwa mtendo wa nani?
Mimi naendanga the Salvation Army.
Salvation Army Military. Asante sana. Naona wako na cheo ya serikali yote. Wewe cheo yako ni gani?
Si ya serikali.
Hai, msimiona wako na manyota hapa, wengine wako na V hapa.
Jeshi la wokovu. Hiyo ni dini, hiyo ni dini.
Oh, dini inakwanga na manyota na V.
Venye wewe unaabudu msikiti.
Tusiende huko.
Ah,
Wewe unampata Bwana Yesu.
fuata Yesu.
Oh, kuna kitendo moja Bwana Yesu akiwa duniani hapa akalitenda na wewe unalitenda. Kitendo moja tu, hata kama ni kuimba.
Naomba. Ya alikuwa naomba, mimi niliomba. Mimi naombanga kila siku.
Oh, wewe unaomba kila siku.
Eh.
Oh, kweli hata Yesu alikuwa anaabudu kila siku. Wewe unaomba ama unaabudu?
Ninaabudu na naomba.
Hebu nionyeshe vitendo vya kuabudu. Sawa, mimi najua kuabudu ni kitu tofauti na kuomba ni kitu tofauti. Pengine wewe ndugu yangu nikasikia njaa ama nikahisi ya njaa, nikakuja kwako nikakwambia, ndugu yangu, nipe ka 50 kule madondo, nimekuomba sijakuabudu. Sawa ndugu yangu, nimekuomba sijakuabudu. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Je, Bwana Yesu alikuwa anaomba nini au alikuwa anaabudu namna gani kwa vitendo? Utuonyeshe. Mimi nitakuonyesha kwa vitendo vile Bwana Yesu alikuwa anaabudu. Ndio maana mimi nikawa Muislamu. Sawa ndugu yangu,
Wewe kwanza unaamini Yesu ama unaamini Muhammad?
mimi mpe maiki yule 3:45 Qur'an.
3:45 Suratul Imran 45 inasema 45, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ndio. Hey. Hey. Ewe Mariamu. Hey. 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 Mpe maiki. Hapa kwa maandiko aliitwa nani? Mariamu, sawa? Mariamu ni mama wa nani?
Na Yesu.
Mama wa Yesu. Sawa ndugu yangu? Na imeandikwa ndani ya wapi?
Bible.
Hiyo ni Bible ama ni Quran?
Kuna mahali ya Korean naona kuna Quran, na naona kuna nini?
Ehe. Ama wanataka nikuonyeshe kwa Biblia vile namwamini.
Nionyeshe.
Sawa ndugu yangu, mpe mic yule. 36:29 Mathayo.
26 26:39 inasema, akaendelea mbele kidogo,
26:39 Mathayo. Hey! Nipe hiyo gunia baba. Kuona mwalimu. Umekuja bila pasenti. Tena baba.
akaendelea mbele kidogo,
Sikiza, Bwana Yesu tunaambiwa akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi,
Bwana Yesu akaangua kifulifuli, akaomba akisema, mpe maiki.
akaomba akisema.
Mimi namfuata Bwana Yesu kwa sababu yeye amesujudu na mimi nasujudu. Na wewe? Mpe maiki yule kwanza. Si ulishindwa, mpe maiki. Mpe maiki.
Kidogo tu.
Nakupa nafasi, mpe maiki yule. Ndugu yangu. Unaona mimi nimeambiwa na Bwana Yesu nifanye nini?
Usujudu na uabudu.
Na wewe nani nilikwambia uende kanisani? Maneno kidogo tu.
Toa kidogo hii apite.
Ilifuata.
Hakuna shida, Sheikh, pita tu. Ndugu yangu, nani alikwambia uende kanisani? Mimi nilipomwona Bwana Yesu anasujudu na mimi nikasujudu. Wacha nikuongezee ingine 4:10 Mathayo.
Wewe ulimuona wapi?
Mimi kwa maandiko.
Hiyo ni kwa kusikia na kuona.
Kwa maandiko mpe maiki yule 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo, 4:10 Mathayo inasema 4:10
Twende baba.
10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia,
Mpe maiki. Yesu aliambia kuna viumbe anazungumza na wao. Sawa ndugu yangu? We kiumbe si kiumbe?
Mimi ni kiumbe.
Mimi si kiumbe au ni kiumbe?
Wewe ni kiumbe.
Haya twende baba.
nenda zako Shetani,
Nenda zako shetani, mpe maiki. Shetani kiumbe si kiumbe?
Nani ni malaika?
Hebu mpa mic yule. Twende baba.
Ngoja. Shetani alikuwa malaika mbinguni.
Hajawahi kuwa malaika.
Alikuwa nini?
Alikuwa shetani. Twende baba.
Hapana.
Hebu soma maliza andiko.
Wapi imeandikwa alikuwa shetani?
Si ndio hiyo unaelezwa?
Kwa mwanzo.
Mwanzo. Sijui mwanzo alikuwa wapi, lakini mimi najua hakuwa malaika.
Alikuwa malaika mbinguni.
Nipe aya ye shetani alikuwa malaika.
Alafu
Ndio narudi kwako, mambo ya alafu utakuja baadaye. Mpe maiki, kaa na maiki. Nipe aya inasema ndani ya Biblia shetani hakuwa mtu mbaya, alikuwa malaika. Iko? Mpe maiki, iko? Lete.
unajua wewe ulikuwa umejiandaa.
Sijajiandaa. Mimi nimekuja saa hii, hata hawa watu siwajui.
Tulisoma.
Mimi nimekuja hapa.
Hapana. Kabla uanze hii mlikuwa mnajua.
Sijui. Wewe si ulisema unamfuata Yesu?
Bwana Yesu.
Mimi nimekuonyesha vitendo vya Yesu, sawa? Wewe nionyeshe kitendo gani Yesu alifanya nayo unafuata. Moja tu, kama hujui sema sijui nikufundishe.
Hii ni funzo.
Oh, nikufunze, mpe mic yule. Haya, mpe mic huyu tusikie maneno yako ndio nimfundishe huyu.
Vitendo ya Yesu. Kwa nini mimi nafuata Yesu? Kwa nini mimi ni Mkristo?
Asante sana.
Yeah.
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Sababu nimezaliwa kama Kristo. Kama Christian.
Yesu, wewe umezaliwa kama Christian.
Sawa? Yeah.
Wapi imeandikwa wewe umezaliwa kama Christian? Kuna aya inasema wewe uliniambia unaitwa nani?
Fred.
Fred amezaliwa kama Kristo.
Yeah.
Wapi andiko?
Kwa Biblia iko.
Lete. Ndio maana tunataka kujifunza, twende kanisani. Wewe hutaki niende kanisani?
Kwa nataka kwanza onekana.
Ah, lete.
Mimi ni Mkatoliki kwa.
Wewe ni Mkatoliki. Asante sana, ubarikiwe sana.
Na kuna haya inasema
Aha.
Jesus alituonyesha kuomba, kwenye tutaomba.
Alikuonyesha namna ya kuomba.
Eh.
Oh, alisemaje?
Ipo. Tutaka kusali.
Nanyi salini hivi. Acha nikusaidie.
Eh.
Nanyi salini hivi.
Eh.
Sawa ndugu yangu?
Eh.
Alituonyesha vitendo gani? Nanyi salini hivi. Kuna kitu umeonyeshwa?
Eh.
Mimi nilikuja hapa nikwambia nanyi salini hivi. Kuna kitendo nimekuonyesha ama nimesema?
Umesema lakini
Lakini nitakuonyesha na vitendo.
na vitendo na alifanya, akatuonyesha.
Asante, leta hiyo amefanya. Hiyo Bwana Yesu amefanya na wewe unafanya kanisani.
Eh.
Leo tunataka tufunge hii msikiti tuende kanisani.
Hawezi.
Ukinipa haya tunafunga. Kwani shida ni nini? Hata tunaweka msalaba hapa. Shida ni nini? Wewe lete tu haya.
Baba yetu uliye mbinguni.
6:9 Mathayo. Twende baba. Anaenda kwa shimo.
6:9 Mathayo
Hey, 6:9 Mathayo.
9.
Hey, nanyi mpe mic.
Basi nyinyi salini hivi:
Ndio hiyo.
Hivyo.
Sasa ndugu yangu, tufate hiyo andiko mpaka chini au tusifate?
Eh. Wote.
Haya, twende baba.
Baba yetu uliye mbinguni,
Mpe mic. Baba yetu uliye mbinguni ni nani? Baba yetu sisi aliye mbinguni ni nani?
Si ni Mungu.
Oh, haya twende baba. Usikasirike. Haya.
Jina lako litukuzwe,
Mimi najua Wakatoliki hawakasirikangi. Haya, mpe mic. Jina la Mungu aliye juu mbinguni litukuzwe, sawa?
Atukuzwe.
Ni kina nani wanatukuza?
Sisi.
Oh, sisi wanadamu. Asante. Twende baba.
ufalme wako uje,
Mpe mic. Ufalme wa Mungu uje hapa duniani, sawa? Sawa ndugu yangu.
Eh.
Haya, twende baba.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Hey! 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 Mpe maiki, anakuja vizuri sana. Ndugu yangu, mapenzi ya Mungu aliyetuumba yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni, sawa?
Eh.
Kule mbinguni kina nani wanatimiza mapenzi ya Mungu? Ili mimi na wewe tutimize mapenzi ya Mungu hapa duniani.
Ili mimi na wewe mapenzi ya Mungu timize hapa duniani.
Tutimize mapenzi ya Mungu, tutimize hapa duniani. Kina nani wako kule mbinguni wanatimiza mapenzi ya Mungu?
Mbinguni venye mimi naamini ama venye mimi najua kuna malaika.
Asante. Asante sana. Twende kule mbinguni tukaone hawa malaika, unasemaje?
Nituende mbinguni mpaka niishi na watu vizuri.
Mpaka na watu vizuri. Tunaambiwa mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Kama mbinguni.
Na ukaniambia kule mbinguni malaika ndio wanatimiza mapenzi ya nani?
Mapenzi ya Mungu.
Malaika wanatimiza mapenzi ya Mungu kule mbinguni, sawa? Ili mimi na wewe tufate mitendo ya malaika, tutimize mapenzi ya Mungu wapi?
Hapa duniani.
Uko tayari tuende mbinguni tukaone malaika vile wanatenda?
Mimi niko tayari.
Haya, mpe maiki yule. Barikiwe sana. 7:11.
7:11 Ufunuo 7:11 inasema na malaika wote.
Twende baba. Mpe maiki. Tuliulizana mimi na wewe ukasema malaika wako wapi?
Lakini sijamaliza.
Mambo ya lakini baadaye. Ngoja. Uliniambia
Unamwamini Yesu?
Mimi naamini Yesu mtume wa Mungu.
Yeah.
Na wewe?
Mimi naamini Yesu kama si mtume,
Kumbe Yesu si mtume au ni savior?
ni savior. Savior of the world.
Maana ya mtume ni nini?
Mtume ni mtu ametumwa.
Ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
Atakuwa savior ama atakuwa savior?
Yeye ametumwa.
Ametumwa na Mungu ili atahadharishe wanadamu nini?
Awaambie.
Awaambie nini?
Awapatie onyo.
Awapatie onyo wasiende motoni, sawa?
Kweli.
Waende paradiso, sawa?
Kweli.
Asante sana, mpe mic yule. Hapo hapo baba, tutaenda hiyo mahali anasema pia.
Inasema na malaika wote.
Mpe mic. Tunaambiwa na malaika wote, sawa?
Sawa.
Ina maana hakuna mmoja yuko absent, sawa ndugu yangu?
Wote
kwa jumla wako pale, sawa? Haya, twende baba.
Walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Hey! Mpe mic. Hawa malaika wote walikuwa wanasimama mbele ya kile kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu, sawa?
Kweli.
Haya, twende baba.
Na za hao wazee.
Mpe mic. Na tunaambiwa kuna wenye wazee wengine wanaishi kule juu, wazee sio malaika, tunaambiwa ni wazee. Sawa ndugu yangu?
Hawa wazee tunawajua.
Unawajua kina nani?
Unajua Ibrahim
Ibrahim yuko, Henoko yuko, wote wako. Mpe mic yule.
na mtu.
Anamjua baba wa imani. Twende baba.
Na za wale wenye uhai wanne.
Na za wale Mpe maiki. Tunaambiwa kuna wengine, wacha wale wazee wengine, na kuna wenye uhai wanne. Sawa ndugu yangu?
Sawa?
Tuangalie hao wenye uhai wanne na wale wazee na malaika wote wamezingira kiti cha enzi cha utukufu wakitenda nini? Twende baba.
Nao wakaanguka kifudifudi
Nao angalia huko, si wamepiga magoti, wakaanguka kifudifudi
mbele ya kile kiti cha enzi,
mbele ya kile kiti cha enzi,
wakamsujudu Mungu.
wakamsujudu Mungu. Mpe maiki. Yesu alituambia nasi tusali hivi, sawa?
Kweli.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama kule mbinguni, sawa? Mimi na wewe tukakubaliana tukaenda mbinguni, tukakuta malaika wa Mungu na wazee wenye uhai na wazee wanne wakamsujudia nani? Eh?
Ndugu yangu, wakamsujudia nani?
Yeah. Mungu.
Wewe ukifika kanisani unasujudu hivi?
No.
Ili uwe Mkristo wa kweli unasujudu hivi?
Naomba venye niliambiwa nifanye niombe.
Eh? Oh, uliambiwa namna gani kwa Biblia? Mimi nimeambiwa na Bwana Yesu nisujudie Mungu. Sawa ndugu yangu?
Mimi nimeambiwa
Na wewe umeambiwaje?
niombe.
Wewe umeambiwa uombe. Uombe madondo, githeri ama uombe nini?
Niombe Mungu.
Uombe Mungu upate nini?
Ndio nione kiti cha uzima.
Uombe Mungu uone tu ikija uzima.
Na ikifika
Utaki uzima wewe, unataka kuona na macho. Hey,
Hebu niko na swali.
lete hiyo swali ndio tumekujia.
Unaamini aje?
Eh?
Si kila mtu anakufanga.
Wanadamu wote watakufa.
Kuna siku utakufa na uzikwe ama si ni sawa?
Hiyo siku utakufa, utazikwa na watakuacha huko.
Na soli yako inaenda wapi? Na soli yako inaenda wapi?
Soli yako. Oh, kumbe kuna kitu kinaitwa soul. Asante sana. Kabla hatujafika kwa hiyo soul, tuko duniani hatujakufa bado.
Si ndio?
Sawa ndugu yangu?
Hatuko mbinguni.
Kabla hatujakufa ni lazima tufanye vitendo ambayo inafurahisha nani?
Mungu.
Tukikosa kumfurahisha Mungu tutapata paradiso?
Hautapata paradiso.
Kama hatupati paradiso, tunaenda wapi?
Jehanamu.
Ili tusiende jehanamu, Mwenyezi Mungu akatupatia hizi vitabu na akawatuma manabii. Sawa ndugu yangu?
Kweli?
Ukasema Yesu si nabii. Sawa ndugu yangu? Ama hukusema?
Yesu si nabii.
Oh, kwani Yesu ni nani?
Ni savior.
Hebu mpe mic yule. Ndugu yangu, unaamini Yesu kama nani? Sababu huyu anatuambia Yesu si nabii,
Yesu namwamini kama mkombozi.
kama mkombozi.
Yeah.
Akomboe wanadamu awapeleke wapi?
Kutoka kwa dhambi.
Kutoka kwa dhambi.
Yeah.
Asante sana. Kwani wewe umekombolewa na Yesu?
Kukombolewa.
Oh. Ina maana mahali ulipo huna dhambi? Uko na dhambi?
Mwambie duniani hakuna mwenye hana dhambi
Oh, na Yesu alikuwa wapi?
hapa duniani.
Oh.
Kwa Yesu hakuwa mtu, alikuwa mtu na Mungu.
Mpe maiki yule, wacheni uongo bana. Mpe maiki yule. Amsomi vitabu 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Ah, Yesu si mtu, mara sina.
Ana
Nakupatia Yesu ni nabii na Yesu ni mtu. Twende baba.
8 8:40.
Kumbe mnadanganyana bure hivyo. Hey. Ah.
8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Hey. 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 Wewe si mtu.
Mtu.
Eh? Mtu. Mpe maiki. Biblia inatuambia Yesu ni mtu. Wewe na Biblia nani mkweli? Kati ya wewe na Biblia nani msema kweli?
Hii ndio husema ukweli.
Msema ukweli ametuambia Yesu ni nani?
Yeye ndiye amesema mimi mtu, kwa maana yeye ndiye alikuwa anajinenea yeye.
Mpe maiki yule, rudia andiko, rudia andiko. Nitakupatia nyingine nzito kuliko hiyo.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa hey, Timotheo 2:5.
2:5 Timotheo wa kwanza ama pili?
Nakupatia shahidi zaidi ya tatu. Yesu ni mtu mwanadamu.
2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja
Mpe maiki. Biblia inatuambia kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja,
Kuna zaidi ya moja.
hakuna
Haya, twende baba.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Hey! Hey! Mpe maiki. Kuna mpatanishi tunaelezwa kwa sababu Mungu ni mmoja na kuna mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Sawa ndugu yangu, ambaye tunaambiwa ni ngapi?
eh? Mmoja,
Haya, twende baba.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu
Hey! Mwanadamu. Hey!
Kristo Yesu.
Mpe maiki. Tunaambiwa mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Na wewe ulisema Yesu si nani?
Yesu alizaliwa kama mwanadamu,
Alizaliwa kama mwanadamu.
kama mwanadamu, hakuwa mwanadamu, but alizaliwa kama mwanadamu.
Oh. Tuliulizana mimi na wanadamu wote wanatusikiza, wanataka kufaidika kupitia mimi na wewe. Sawa ndugu yangu, na kupitia hiyo Biblia. Sawa ndugu yangu.
Eh?
Biblia imetuambia kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, sawa? Na kuna mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu, sawa? Mwanadamu nani?
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Sawa ndugu yangu, unaniambia Yesu si mwanadamu.
Kuna mtu na Kristo
Mariamu alikuwa nani?
alikuwa mwanadamu,
Turudi huko kwa Mariamu. Mariamu alikuwa mwanadamu. Mwanadamu akizaa anazaa nini?
lakini
Mambo ya lakini, ndio maana kanisa mabilioni ziko hapa.
wacha
Hiyo lakini ndio inaleta hata vibanda za mboga zimekuwa kanisa.
endelea.
Na kuuliza swali, nikakuuliza Mariamu ni mwanadamu si mwanadamu?
Mwanadamu,
Mwanadamu akizaa anazaa nini?
mwanadamu
Mariamu alipozaa alizaa mwanadamu au alizaa kiumbe kingine?
alizaa mwanadamu.
Sasa imetosha. Ngoja.
Ngoja, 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 hata wewe unapost,
Ngoja basi, ndio nakufundisha. Ulisema nikufundishe ama ukisema nikufundishe?
unajua, wacha kutupeleka kwanza kwa msitu,
Msitu ya nini tena? Tuko hapa, tuko tao, tuna magorofa ziko hapa, msitu hakuna.
yaani kwa njia moja. Lazima tuelezane,
Ndugu yangu, mimi sitaki sikupeleki vile mimi nakupeleka vile Biblia inasema.
siku nipeleke venye unataka, tuelezane. Basi basi, eh?
Vile Biblia imesema.
Yesu malaika akaambia Mariamu, utazaa mwana.
Aha.
Mariamu akamwambia, utazaa haji na mimi sijui mwanaume. Kuna mwanadamu atazaliwa wapi?
2:26 Mathayo ama ni Luka?
2:26 Luka
Luka 2:26. Usiandike na mate, kalamu ziko. Luka ya nini?
2:26 inasema, naye alikuwa ameonywa.
Luka,
Luka 2:26,
Mathayo 2:26, 1:26.
1:26 Luka. Mwezi wa sita
Mpe mic.
Mwezi wa sita ni hisabu ya mwaka, sawa? Haya twende baba.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Hey! Mpe maiki. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu, sawa? Ili apeleke ujumbe kwa Mariamu, sawa? Haya tu, kama ameambiwa atapata mtoto au atapata kiumbe kingine, tuone hapo. Tuone baba.
Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Hey! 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 Ndio, ndio. Na jina lake bikira huyo, hey, ni Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Hey! Hey! Mpe maiki. Malaika anakuja kwa Mariamu, anamsalimia, anasema salamu uliopewa neema, sawa? Hiyo neema inatoka kwa nani?
Mungu.
Haya, twende baba.
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu uliopewa neema, mpe maiki. Tunaambiwa Bwana yuko pamoja na Mariamu, sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba.
Naye akafadhaika sana
Naye mpe maiki. Mariamu alipoona yule malaika akafadhaika sana, sawa?
Ndio.
Alishangaa shangaa, huyu kidume ametoka wapi? Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Kwa ajili ya maneno yake akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndiyo.
Malaika akamwambia,
Malaika anamjibu Mariamu akamwambia, usiogope Mariamu, kwa
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
maana umepata neema kwa Mungu. Mpe maiki. Mariamu anaambiwa na malaika, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sawa?
Ndio.
Kupata mtoto ni neema, si neema?
Neema.
Haya, twende baba.
Tazama, utachukua mimba.
Tazama, mpe maiki. Mimba inachukuliwa na viumbe ama na kitu kingine?
Mwanadamu.
Hiyo mwanadamu akipata mimba anachukua anazaa nini?
Mwanadamu.
Oh, kumbe azai kiumbe ingine. Wewe umewahi kuona mwanadamu amezaa ng'ombe?
Anazaa mtoto.
Ndugu yangu, umewahi kuona mwanadamu anazaa ng'ombe?
Tuendelee. Ng'ombe huwezi zaa mwanadamu.
Ndio maumbile Mwenyezi Mungu vile aliwaumba viumbe. Sawa ndugu yangu?
Sawa, tuendelee.
Haya, twende baba.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto. Mpe maiki. Tunaambiwa atazaa mtoto mwanaume, sawa?
Sawa.
Huyo mtoto ni mwanadamu, si mwanadamu?
Mwanadamu.
Oh. Na wewe umeniambia ni nini?
Mkombozi.
Mkombozi. Sikatai manabii wote walikuwa wakombozi.
Sawa, tuendelee.
Hatuendelee sawa, mimi nimekomea hapa, unipatie aya inasema Yesu hakuwa mimi nimesimama hapa.
Lazima tuendelee mpaka tuendelee mpaka
Sawa ndugu yangu. Nimekufundisha kulingana na Biblia vile Mariamu alipata mimba. Sawa ndugu yangu. Nikakutolea aya kwa Biblia inasema Yesu ni mwanadamu. Na wewe ukasema si mwanadamu. Sawa ndugu yangu. Mimi nimekupatia aya zaidi ya tatu, Yesu ni mwanadamu. Sasa wewe unipe Yesu, aya inasema Yesu si mwanadamu.
Hiyo alikuwa anasoma, aendelee utapata kuona hiyo.
Oh, hiyo aya ishe ndio itatuonyesha Yesu si mwanadamu. Twende baba. Allahu Akbar.
Tazama, utachukua mimba, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Allahu Akbar. Tazama. Hey. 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 Mpe mai. Aya imeisha. Mariamu ameambiwa atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anaambiwa jina lake utamuita Yesu.
Naye Mariamu hajamjibu malaika.
Mambo ya kujibiwa na kusikujibiwa, hiyo ni kati ya Mungu na Mariamu na malaika. Lakini tukisoma Biblia, Biblia inatuambia Mariamu atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Yesu.
Naye Mariamu akamjibu akamwambia, nitampata aje na mimi?
Amejibu nini? Andiko tumepita hiyo kitambo sana. Na haturudi nyuma tena, kuna watu wengi wanataka kujifunza.
Hapana.
Sawa ndugu yangu, andiko tulianzia 26. Ama unataka turudie 26 tena?
Aendelee hiyo nini hiyo fungu hiyo chapter.
Anzia 26 baba.
Aendelee mahali amefika.
Hiyo aya, endelea maliza hiyo aya. Hata sijui kama kuna kitu hapo chini.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu,
Huyu atakuwa mkuu, mpe maiki. Aya, twende baba.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na Bwana Mungu hey, hey, mpe maiki. Biblia imetuambia ataitwa mwana wa aliye wapi? We leo unamuita mwana wa nani?
Na Mungu.
Oh, sio wewe peke yako.
9:30 Qur'ani. Kuna wengine waliita hata baba, waliita Yesu ni mwana wa Mungu kabla yako, na kuna wengine pia walisema wengine pia ni wana wa Mungu. Kwa hivyo si ajabu Qur'ani imetueleza kuna wanadamu watakuja watatuambia watasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wengine watavuka mpaka watasema ni Mungu kabisa. Hebu mpe mic, some hiyo aya yake.
9:30.
9:30 Qur'ani.
Na Mayahudi wanasema,
Mpe mic. Mayahudi na wajua wako wapi?
Wayahudi ama
Wayahudi. Watu wa kina Musa, kina Yesu, watu wao wako wapi?
Karibuni.
Wako wapi?
Wako nchi ya Israel.
Wako Israeli ama wako Palestina, hata hawana makao. Sawa ndugu yangu, wako wa Palestina. Sawa ndugu yangu, tunaambiwa Mayahudi. Sawa ndugu yangu, tuangalie hao Mayahudi walifanya nini na wewe ukafanya nini ukawafata. Twende baba.
Na Mayahudi wanasema,
Na Mayahudi wanasema
Uzeri ni mwana wa Mungu.
Mpe maiki. Sio wewe peke yako ulisema, hata Mayahudi walisema kiongozi wao ni mwana wa nani?
Mungu.
Kwa hivyo wewe pia huna makosa, uliwafuata wale walikuwa kabla yako. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Lakini makosa yako tunakuonyesha. Twende baba.
Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Wewe ni Mkristo si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Na wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Asante sana. Mimi sikujibu. Maneno ya Mungu itakujibu. Twende baba.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao.
Mpe maiki. Haya ndio mnasema kwa vinywa vyenu nyinyi na wana wa Israeli. Sawa ndugu yangu? Haya twende baba.
Pasi na kuyapima.
Mpe maiki. Pasina kuyafanya nini?
Yapima.
Ulipima maneno yako kweli? Ukasema Yesu ni mwana wa Mungu, ukapima?
Mimi
Wewe ulipima Qur'ani nakwambia wanajisemea tu. Sawa ndugu yangu, unajisemea tu kwa sababu unaiga wale walikuwa kabla yako.
Ni venye nimesoma, ni venye nimesoma Biblia.
Umesoma. Umesoma kwa Biblia. Wacha tumalize hii andiko alafu tulee hiyo ya Biblia. Yesu si mwanadamu. Sawa ndugu yangu, utanitolea tu, hamna shida. Maliza haya baba.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Wanayaiga Mpe mic. Tunaambiwa wale wanasema Uzair ni mwana wa Mungu. Sawa ndugu yangu. Na nyinyi mkawafata. Sawa ndugu yangu. Mkasema Yesu ni mwana wa nani?
Mungu.
Kisha Qur'ani inakuambia unafuata maneno ya kina nani?
Mimi
Mpe mic, akusomee vizuri.
Qurani. Qurani inasema tunafuata maneno ya walio tangulia Wayahudi.
Ambao wanaitwa nani? Ambao ni kina nani? Qur'ani imetaja ni kina nani? Haya usomewe. Twende baba. Wanaiga maneno waliopita kabla yao.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Mpe mic. Qur'ani leo inasema unaiga maneno ya wale watu waliokufuru kabla yako, sawa? Ina maana ukisema Yesu ni mwana wa Mungu na ukisema Uzair ni mwana wa Mungu, Qur'ani inakutambua wewe ni nani? Kafiri. Na kafiri sio matusi, hata kwa Biblia imejaa. Nikutolea Biblia.
Kwa hivyo unamaanisha
Wacha amalize, wewe hujaitwa kafiri, wacha tumalize. Usiende huko, usijipeleke.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Hey, imetosha baba. Mpe mic. Ndugu yangu, Qur'ani inatuambia unaiga wale waliokufuru kabla yako, sawa?
Yes.
Tuangalie kwa Biblia wale waliokufuru. Unasemaje?
Pia.
Haya, twende baba. Yuda 1:4.
1:4 Yuda inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Hey, kwa maana mpe mic. Kuna wanadamu wanajiingiza kwa siri, sawa? Wanajiingiza kwa imani ambaye sio yao. Sawa ndugu yangu? Wanajiingiza kwa siri. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba. Watu
Walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Mpe mic. Tunaambiwa kuna watu walioandikiwa hukumu hii tangu zamani, sawa? Tunaambiwa kuna wale waliita Uzair ni mwana wa Mungu Mayahudi, sawa? Tunaambiwa wale wameandikiwa ukafiri tangu zamani, sawa ndugu yangu?
Siri ni nani?
Israeli. Haya, mpe mic yule. Twende baba, nitakupatia aya wa Israeli.
Walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Makafiri, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Hey! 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 Mpe maiki yule ndugu yangu. Makafiri ni wale wanabadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi. Sawa ndugu yangu? Mungu akakwambia Yesu si mwanangu, wewe unasema ni mwanako. Ni ufisadi tayari.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Nipe andiko.
Na tunainga maandiko.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Oh. Haya, nani ustadh? Utapewa mic. Idris yuko wapi? Ako wapi? Ustadh Idris. Mimi najua umekula mpaka pasenti, karibu sana. Huyu anang'ang'ania anasema Yesu ni mwana wa Mungu na hatoi andiko.
Kofia.
Alafu yule pia unaona vile kitu amevaa. Si unaona tu? Inafaa hiyo kitu itolewe aende msikitini. Huyu naye ana maswali. Hebu mpe mic ile kwanza atoe swali yake. Mpe huyu ya mwisho. Ndugu yangu, wacha nitapatia mic mwalimu. Uliza swali yako.
Sasa wacha mimi nikimbie shop.
Sina swali, nataka
Una swali?
Napigia simu sawa?
kuchangia.
Unataka kuchangia? Hapa hatukuja kuchangia.
Kuonyesha ya kwamba
Hapa hakuna mchango. Hatujauliza watu mchango.
basi nilete hoja yangu.
Lete hoja, tunataka hoja. Mchango ya nini?
Haya. Naona unafahamu kuwa Yesu akiwa mwana wa Mungu.
Nani nafahamu?
Wewe
Mimi nafahamu kama mwanadamu anazaa Mungu, basi Mariamu atakuwa Mungu.
vile umeeleza.
Au Mariamu ndio alienda maternity.
Haya, wacha nikuletee hoja yangu.
Lete hoja, hiyo ndio tumekujia.
Nataka nisomee Wakolosai 3:11.
Asante sana. Akavaa mavazi. Twende tu, na wasiwasi.
Wakolosai
Wakolosai msomee baba. Hiyo ndio imani yake 3:10.
3:11.
11. 3:11.
3:11 Wakolosai. Hapo hapana Myunani wala Myahudi
Hapa hapana Myunani wala Myahudi. Mwalimu nasikia?
kutahiriwa,
Hakuna Myunani wala Myahudi wala hata hakuna kutahiriwa. Twende baba.
wala kutotahiriwa,
Wala kutotahiriwa. Wewe hata ukitaka unakaa na mzigo yako. Twende baba.
mgeni wala mshenzi,
Mgeni wala mshenzi pia hapuuzwi. Twende baba.
mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Wala mtumwa pia hapuuzwi. Wala muungwana, bali Kristo Asante, ubarikiwe sana. Mpe maiki.
Asante sana.
Lete hoja yako sasa.
Tunaona hakuna mtu aliye yote juu ya yote ila Kristo. Kwa hivyo Kristo ni yeye aliye juu ya yote na hakuna mwingine, hata Myunani, hata Myahudi. Kristo ndiye aliye juu ya yote. Wakolosai 2:2.
Alete, usibakishe hata moja. Yote mwaga hapa.
Wakolosai
2:2.
2:2. Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua siri kabisa, siri ya Mungu, yaani Kristo.
Haya, mpe maiki.
Hivyo tunafahamu siri yote ya Mungu ni Kristo.
Amefika kwa point. Siri yote ya Mungu Ni Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni siri ya Mungu. Kwa hivyo tunafahamu.
Kwa hivyo Yesu si Mungu.
Kwa hivyo
Yesu ni siri ya nani?
Ya Mungu.
Lakini yeye si nani?
Na wewe siri yako ni nini?
Mimi Mawazo yangu.
Mawazo yako.
Mawazo yangu ni kukuhubiria wewe.
Hakuna mtu ajuaye Hakuna mtu ajuaye siri ya mtu ila wewe mwenyewe.
Katika giza.
Sikiza.
Sasa ndugu yangu, Yesu ni yote ndani ya yote.
Haya, wacha Ndani ya yote.
Asante. Sasa pakua tukule.
Haya. Nafahamu ya kwamba katika uungu wote, katika Mungu. Tukisoma kitabu cha Waibrania 1:5 tuone vipi Kristo anakuwa sasa mwanadamu akiwa yeye ndiye siri ya Mungu.
Asante, mpe maiki.
Waibrania 1:5.
Swali. Waibrania 1:5.
Haya, alafu ainjike swali.
Waibrania. Waraka wa Waibrania 1:5.
Yaani unakimbia mabarua ya watu. Soma Injili, hiyo sio Injili.
Twende baba.
1:5. Kwa maana alimwambia malaika upi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Kwa maana alimwambia malaika Oh. Haya, mpe maiki.
Hiyo tunaelewa ya kwamba Mungu mwenyewe hakuambia malaika yeyote, bali alimwambia Kristo, leo nimekuzaa. Kwa hivyo hii siri ya Yesu, siri ya Mungu ambao ni Kristo, siku moja akaambiwa leo nimekuzaa.
Hiyo andiko gani inasema? Haya. Nimekuzaa.
Leo Yohana 1:1:1.
Asante sana. Hebu shuka chini hapo hapo kwa hiyo aya yake.
Yohana 1:1. Wacha mimi nilete hoja yangu.
Hebu lete injika swali.
Yohana 1:1.
Injika swali.
Yohana 1:1.
Ndugu yangu, time inaenda, walimu wamesimama wanakuongoja uulize swali. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno ilikuwa kwa Mungu. Niyo unataka?
So
Nimesoma haisomwi, lete swali.
neno hili ambalo ndilo Kristo, yeye akajishusha akiwa yeye ni Mungu, akajishusha. Wafilipi 2:4, Wafilipi 2:6 inasema
Mpe maiki yule Ustadhi Idrisi. Yaani Yesu alitoka huko mbinguni akajishusha hapa kama mwanadamu, lakini akavaa overall ya Mungu. Yeye ni Mungu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mpe maiki. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Jina kamili unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Mwangi, unashiriki kanisa gani?
Jana madhehebu.
Yaani nyinyi hamna madhehebu siku hizi?
Twende kwa hoja.
Kabla ya hoja tutambuane. Unasema unaitwa Mwangi, si ni kweli? Unashiriki kanisa gani? Yaani mpaka kanisa unaficha?
Hakuna kuficha, lakini twende kwa hoja ambalo tulikuwa tunaongelelea.
Sasa kama ufichi, weka wazi, unashiriki kanisa gani? Hebu mpe huyo sasa, mpe, tuanze na hiyo sasa.
Haya, somewe mahali tulikuwa.
Mpe tu hiyo, mpe maiki. Aya 1:1 Yohana. Naona amekuwa mpole.
1:1 Yohana inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Twende wewe. Ndiyo. Teremka. Ndiyo. Naye neno inaanzia hapo, mpe maiki. Si ndio umetoa hiyo?
Nimelitoa.
Sio kulitoa. Umetoa hiyo aya, si ni kweli? Ama aya linakuwa kitu kikubwa.
Ni sawa, tuendelee.
Asante sana. Kumbe mwanzo kulikuweko na nini?
Na neno
Naye neno alikuweko kwa nani?
kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Hili neno la nani?
La Mungu.
Asante sana. Je, Yesu si alizaliwa kwa neno?
Ha?
Alizaliwa?
Kwa neno?
Alizaliwa. Nasema Yesu alizaliwa.
Kwa neno.
Hakuzaliwa kwa neno.
Mpe arudie hiyo. Hebu rudia andiko. Hiyo mimi najua utaikimbia hiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio. Hebu mpe kwanza. Unajua maana ya neno?
Ndio, nalifahamu.
Neno ni nini?
Aya, soma fungu la 14.
Mimi huwa sikimbii vile ulikuwa unakimbia.
Unajua aya linajieleza.
Ulitoa maandiko. Sio aya linajieleza.
Linajieleza basi.
Aya hiyo ulitoa wewe, si ni kweli? Hebu mpe somo. Mimi nataka twende kwa aya moja. Mbona haya, Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Mpe sasa. Kumbe mwanzo kilichotangulia nini?
Neno
Hili neno la nani?
la Mungu.
Je, Yesu hakuzaliwa kwa neno?
Alizaliwa kwa neno.
Takbir! Bado alikuwa anasumbua. Mpe sasa na hiyo aya. Tuende.
So nataka tuone neno ni nani aliyekuwa na Mungu.
Tunasoma aya tu. Mimi sijatoa. Asante, mimi sijatoa aya. Wewe ndio umetoa aya. Ivumilie hivyo ili kesho tena usitoe. Twende wewe.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe sasa. Tumekubaliana. Kumbe mwanzo kilichotangulia ni neno.
Neno alikuwa kwa nani?
Naye alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye alikuwa, aha, na huyu neno basi sasa ni nani?
Ni Yesu.
Ehe, na alikuwa nani?
Yesu si alizaliwa kwa tamko la Mungu?
Alikuwa nani?
Alikuweko kwa Mungu.
Alikuwa nani?
Yesu ni mwanadamu tu wa kawaida.
Neno,
Mpe huyo aya, mpe aya, mpe 1:49 Yohana.
soma andiko.
Wewe utanikimbia mimi? Yesu mwanadamu wa kawaida. Mungu alipomzaa, alipomuumba Yesu, alimuweka katika tumbo la Mariamu. Mungu akamwambia kun fayakun, kuwa Yesu akawa Yesu. Nini kingine?
1:49 kitabu cha Yohana.
Nathanieli Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu,
Ndiyo. Akamjibu akamwambia, ndiyo, Rabi, wewe mwana wa Mungu, Wewe ndiyo mfalme wa Israeli.
wewe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia,
Ndiyo. Mpe, anayejibu hapa nani?
Yesu ndiye anajibu.
Kwa hiyo maneno tutakayosikiliza, hebu subiri subiri kidogo.
Naona ndugu yangu, Aha.
Yaani mimi katika watu wapole ndio mimi, na ninapenda hao wote watusikilize, na napenda hawa watoke na faida kile walichokisoma kupitia mimi na wewe, sio kukimbia kimbia. Na kama Yesu anajibu, sisi tupige kelele, tunakosa nidhamu. Sote tusikilize maneno ya nani?
Ya Mungu.
Rudia tena, mpe tena. Yaani wewe hauko makini. Twende wewe.
Yesu akajibu akamwambia,
Mpe sasa. Hapo anayejibu nani?
Yesu.
Akijibu Yesu, natakiwa tupige kelele ama tunyamaze?
Akijibu tunanyamaza.
Tunanyamaza, na tukinyamaza tukubali ama tukatae majibu ya Yesu?
Tunayakubali sababu yeye ni Mwokozi.
Twende sasa, maliza tukatae. Twende wewe. Mwokozi mtaalamu huko atakuja kukuokoa na haya maneno yako. Twende sasa.
Kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio. Aha. Teremka. Aha. Utayaona mambo ambayo ni makubwa kuliko haya na kuambia. Twende. Akamwambia nini?
Amin, amin nawaambia,
Kweli kweli nawaambia, teremka.
mtaziona mbingu zimefunguka,
Mtaziona mbingu zikiwa wazi. Teremka.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Aha. Ndiyo, Na huyo
Yesu ndiye anasema
ambaye anasema mtaziona mbingu zikifanyaje?
Zikifunguka
Na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya nani?
juu ya mwana wa Adamu.
Ambaye ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kumbe Yesu ni
Yesu ni Mungu.
Inna lillahi, inna lillahi. Hebu mpe maiki huyo.
Aya yangu hukumaliza, tunaenda hapo.
Hebu Twende na yako.
Yohana 1:1 ilisema vizuri.
Ndio.
Wacha nikusomee kwa akili.
Nisomee.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa hapo ndio nataka ufahamu ya kwamba wewe unamfahamu Kristo wakati amekuwa mwanadamu, lakini si wakati hajakuwa mwanadamu yeye
Angalia Idris, wale watu watoke pale, mama na kwa biashara
Napewa taarifa kwamba tunaziba biashara za wenyewe, na kesho tuandae muhadhara vizuri.
mwenyewe.
Naona leo hauko katika maeneo yake ya kawaida. Kesho tuwape wakina mama sehemu yao na wakina baba pia sehemu yao. Kesho tunaomba viti. Ikiwa Muislamu uko na benchi pale nyumbani, na waona wazee wangu wamesimama, kesho tusifanye hivyo, wazee wapate nafasi yao, kisha wakina mama pia wapate nafasi yao. Haya, sasa mimi leo nataka nikufundishe Mwanzo 1:1. Hili andiko, yaani andiko hili wewe hulijui.
Hili andiko linajieleza. Linajieleza.
Kwanza hulijui, hulifahamu.
Nalifahamu. Nalifahamu.
Hebu soma.
Hebu mpe sasa, funika kitabu wewe. Hebu soma hilo andiko kwa kichwa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Asante. Ndiyo. Asante, umelijua. Kwanza nakupongeza kwa hilo. Sema asante.
Karibu.
Sio karibu. Karibu wapi tena? Sema asante kwa sababu umelijua andiko, nimekupongeza.
Si ndio?
Sasa mimi nataka kulifafanua hilo andiko. Na hili andiko ufafanuzi wake anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Ndio.
Hivi maana ya neno unajua ni kitu gani?
Unajua mwanzo ni lini?
Mimi sitakuuliza hivyo. Ikiwa wewe utaniuliza na mimi nikuuliza, hatutafika mwisho.
Aha.
Maana ya neno ni kitu gani?
Maana ya neno.
Ndio.
Neno lina maana mbili.
Mimi nataka moja.
Moja ya usemi.
Ukisikia neno maana yake ni kauli. Ni kweli ama uongo?
Si lazima liwe kauli.
Neno maana yake ni kauli, na haiwezi toka kauli mpaka kwanza mtamkaji wa kauli yawepo, ndio tujue kuna kauli.
Sasa ndio nakwambia kuna maana mbili.
Hebu subiri, hebu subiri kidogo nikufahamishe. Ndio maana ulivyokaa hapo tulikuona wewe, hatukuona kauli, haukutoa kauli yako, kwa sababu wewe ndio uliotangulia, kisha ukapewa maiki, ndio tukajua kauli yako. Kwa hiyo kinachotangulia ni mtamkaji wa neno, ndio likuje neno. Nadanganya?
Ni kweli.
Ni kweli. 1:1 Mwanzo ameitikia.
Amesema ni kweli. Sasa sikiza vizuri.
Moja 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 Mwanzo.
1:1 Mwanzo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Mpe tena. Kilichotangulia hapo nini?
Ni neno.
Rudia tena.
Hapo mwanzo
Mungu
aliziumba mbingu na nchi.
nini na asante sana. Kumbe kilichotangulia mwanzo ni nini?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kisha Mungu akaziumba nini?
Mbingu na nchi.
Kupitia nini?
Wacha tusikie nani aliziumba.
Aliziumba kupitia nini?
Neno.
Asante sana. Kwa hiyo hebu subiri.
Wacha tusikie na huyu neno ni nani? Waibrania 1:3 tusikie huyu neno ni nani?
Hatuendi hivyo. Mimi nimekuambia ndio mwalimu wako wa hilo andiko.
Haya.
Tulikubaliana kwamba kumbe neno maana yake ni kauli.
Ni kauli.
Kumbe mwanzo kilichotangulia ni Mungu, kisha Mungu akaumba, akatamka maneno, sio?
Ni Mungu akatamka,
Kwa hiyo kumbe hawezi kutangulia maneno mpaka awepo nani?
Au mpaka awe mwenye kulitamka.
Kulitamka. 1:1 sasa kitabu cha Yohana alipokuwa anakimbia. Twende huko sasa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio. Hapana, Yohana.
Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio. Mpe. Kuna mwanzo mwingine huo. Kilichotangulia hapo 1:1 nini?
Mwanzo ni ule ule wa uumbaji. Hakuna mwingine.
Mwanzo hapo ilitumika mara mbili. Ndio maana nakwambia nataka kupeleka kitaalamu kwa maandiko haya. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:1.
1:1.
Kilichotangulia ni Mungu. Mungu anasema hapo mwanzo Mungu kaumba mbingu na nini?
Na nchi.
Kumbe mwanzo kilichotangulia ni Asante.
Mungu.
1:1 Yohana. Hapo hapo. Mpe some.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio. Mpe. Kumbe mwanzo hapo kilichotangulia nini?
Ni Mungu.
Rudia tena.
Si neno.
Rudia.
Ndio tumesema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Mpe arudie. Mpe arudie.
Andiko ni hilo tu.
Hakuna hilo hilo. Mimi nakupeleka kisomi hapo. 1:1 Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio. Mpe. Kumbe mwanzo kilichotangulia nini?
Neno.
Na kule kilichotangulia nini?
Mungu.
Tuamini mwanzo gani katika hizo mbili?
Hizo mwanzo mbili tunaziamini
Zote. Kwamba mwanzo Mungu ndiye alitangulia.
Alitangulia.
Na hii ya pili neno ndiye alitangulia.
Alitangulia.
Zote tuamini. Inna lillahi.
Kwa nini inajieleza?
Ndio maana nakuamini. Haiwezekani.
Inajieleza.
Tumekubaliana wewe na mimi kwamba haliwezi toka neno mpaka awepo mtamkaji wa neno, si kweli?
Kidogo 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 kidogo. Tumesema ya kwamba hapo mwanzo Mungu yeye ndiye wa mwanzo, kutoka Mwanzo 1:1.
Haijasema hivyo. Sitaki tuongezee Biblia.
Tumesema Mungu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na tukasema kwa kauli moja ya kwamba Mungu ametangulia. Kweli si kweli?
Na tukakubaliana kabisa.
Si ni kweli? Hapa kwingine tunasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, sababu neno ni la Mungu.
Ndio asante. Hata hapo kilichotangulia kwa 1:1 ni neno ama ni Mungu?
Si ni kweli? Ni neno.
Mpe arudie. Rudia 1:1.
1:1 Mwanzo ama Yohana?
Ndio. Yohana 1:1 hiyo hiyo.
Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Mpe. Mwanzo kilichotangulia nini?
Neno.
Mwanzo 1:1. Mpe. Mpe tena mpaka tukubaliane wewe.
Mwanzo 1:1.
1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Mpe. Kilichotangulia hapo nini?
Mungu.
Na kule kilichotangulia nini?
Neno.
Na zote ni nini?
Zote ni mtu mmoja ambaye ni Mungu.
Sio mtu.
Ni Mungu. Sababu angalia hapa ni vile unalielewa.
Hilo andiko si la kweli kaka. Ndio.
Mungu ametangulia katika neno, katika Mwanzo 1:1:1, katika Waibrania 1:1 neno lake, sababu ndilo lililosikika yeye.
Mimi sina shida na hilo.
Aha, umeelewa, tumeelewana.
Yaani mimi sina shida na hilo.
Kwa hiyo neno ambalo limetamkwa
Shida yangu mimi kwamba mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
na nchi, ulikubali
Mimi si nilikubali. Na Mwanzo 1:1 kilichotangulia nini?
ni Mungu. Mwanzo 1:1 Mungu.
Wewe. Mwanzo 1:1 Mungu.
Waibrania
Na Yohana 1:1 nini?
Yohana 1:1 neno.
Tuamini mwanzo gani? Ndio swali nakuuliza.
Sasa Mwanzo hii ya Yohana inajieleza, neno la Mungu linajieleza.
Kaka, uko na swali la kuuliza? Una swali la kuuliza?
Nieleze.
Kabla ya kueleza uko na swali?
Sasa wewe unasema ni neno gani ambalo limetangulia?
Mimi nakubali kwamba neno ni la Mungu, lakini kilichotangulia ni Mungu. Mungu ndio aliumba kwa neno kupitia kitabu cha Mwanzo 1:1, ila sina shida.
Hata sijakataa, hata nakubaliana na wewe.
Sasa pili, mimi shida yangu sasa ni Yohana 1:1.
Wacha nikueleze sasa, kama shida yako ni hiyo, hebu tuweze kusoma fungu la 3 katika Waibrania 1.
Aya, eleza sasa. Yaani ulikuwa unanimalizia mambo. Twende hapo 3. Hiyo ni kuhama andiko sasa. Tulikuwa tunadili na maandiko mangapi?
Lakini neno la Mungu linaniambia katika Isaia 10 ya kwamba tunasoma kifungu kimoja hapa, kimoja pale.
Twende huko unakotaka. Twende maeneo unataka. Haya, mpe asome.
Waibrania 1:3.
Haya, mpe asome 1:3 Waebrania.
1:3 Waebrania inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri na uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika, kwa kadri jina aliyorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Changamka kijana. Ndio. Na ndio. Ndio. Maliza. Na ndio. Ndio. Ndio hiyo. 1 2 3. Mwanzie tu popote pale. Asione tunamsukuma.
Mungu
Huyu ataona tunamsukuma. Twende.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia kwingi, mwisho wa siku hizi asema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndio. Asante. Ndio. Asante. Na ndio. Hebu mpe. Twende na pointi yako.
Hivyo tunaona hapo mwanzo Mungu aliyenena na mababa zetu, siku hizi ananena na Yesu ambaye yeye ndiye aliyemfanya ni mrithi wake, na yeye ndiye kwa kila kitu kilichoumbwa duniani, yeye ndiye alipatikana hapo.
Sasa hebu jiweke wazi.
Hivyo nasema ya kwamba neno ambalo lililotamkwa kumbe ni huyu Yesu ambaye alitamka maneno yote ya uumbaji.
Mimi sina shida, si Yesu kaumbwa kwa neno, hiyo sina shida nayo.
Si akaumbwa, akaumba.
Yesu akaumba.
Yeye, Biblia imesema akaumba.
Hebu rudi, twende vizuri, tusibishane. Yesu akaumba. Yesu akaumba.
Yesu. Soma fungu la pili.
Soma ile la pili.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ndio hiyo, mpe hapo akaumba.
Alimfanya tena kwa Yesu akamfanya ulimwengu.
Nauliza hapo, twende vizuri kakaangu. Unajua wote wanatusikiliza.
Ndio.
Wasituone tumekosa kazi ya kufanya. Kwa andiko hiyo Yesu akaumba. Inna lillahi.
Si kwani kwa yeye, nataka kidogo kidogo nikuulize swali.
Hebu
Kwa yeye alijifanya ulimwengu, inamaanisha nini?
mimi sijui. Wewe tuambie, si Mkristo?
Inamaanisha ya kwamba kwa yeye aliziumba dunia yote, ulimwengu.
Kwa andiko hilo umetoa. Hebu mpe sasa huyo, tukuingize mapito mengine. Hapa hebu mwachie. Hebu mpe mic. Hebu tuweke wazi. Kwa imani yako wewe ama imani yenu, Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Ni Mungu. Andiko sasa.
Haya,
Yaani hapo mpaka umeze mate.
andiko nimelitoa na nimesema hivi,
We au si, yaani ulitoe sasa ili tusionekane hatuna akili.
wacha nieleze.
Haya, usieleze, nataka utoe andiko Yesu nani?
Andiko nalitoa katika Yohana 1 fungu la 14.
1:14. Tunachoangalia ndugu zangu, huyu huko kuzunguka kote neno neno neno. Mimi nilikuwa najua anataka kuingia wapi. Nilivyomwambia eleza imani yako kwa watu, kwa imani yako Yesu ni nani? Akasema ni Mungu. Toa andiko, anatoa 14. Nataka mtege masikio. Andiko hili analotoa, je, kweli Yesu ni Mungu? Kisha nimtie darasani huyu. Twende kijana.
14.
Ndio.
Alafu mwenzake anamwambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Ako wapi huyo? Wanabishana eh? Biblia moja.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndio. Ndio. Kama Ndio hiyo.
Haya, neno lasema hivi ya kwamba huyo neno alifanyika mwanadamu.
Ndio. Hajasema hivyo.
Haya, rudia.
Rudia tena. Yaani hapa sio kanisani, hapa ni chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubahatisha bahatisha hapa hamna, na kuongeza ongeza visivyomo hakuna. Tunakuhoji kupitia andiko uliotoa. Soma wewe.
Naye neno alifanyika mwili.
Ndio. Mpe kwanza. Twende kidogo kidogo.
Naye neno alifanyika Tunakubaliana?
mwili. Si ndio?
Twende sasa.
Tunakubaliana.
Tuteremke sasa.
Nini? Huyu mwili alipofanyika mwili kukafanyika nini?
Twende sasa.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndio. Na Ndio. Subiri. Alifanyika mwili, nasi tukaona nini?
Ndio. Akakaa kwetu.
Akakaa kwetu, nasi tukaona nini?
Utukufu wa Mungu, utukufu wa mwana.
Kama Kama nani?
Kama
Rudia tena. Natoa andiko na mpe tena asome.
Tulimuona sisi kama mwana.
Mpe asome andiko. Yaani umetoa mwenyewe, mimi sijatoa hapo. Wewe umetoa hapo. Ndio.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
Aliza. Ndio. Nasi tukauona utukufu wake.
Utukufu kama wa mwana pekee.
Ndio. Mpe. Utukufu kama wa nani?
Kama wa mwana pekee.
Maliza sasa. Mpe amalize.
Atokaye kwa Baba.
Mpe. Kumbe huyo mwana ambaye tuliuona utukufu wake alitoka kwa nani?
Ndio. Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Mungu Na Yesu.
Na nani? Takbir!
Sikiza.
Swali la pili.
Relax.
Swali la pili.
Narudi, ninarudi moja moja. Hiyo ndio point yangu nilikuwa nataka.
Hebu tuende vizuri.
Narudi moja moja ambayo ilituambia hivi.
Subiri kidogo. Mpatie dada kitu. Mpishe dada. Dada anataka kuingia. Hebu mpatie dada kitu. Wale kaka wameongea sana. Waislamu kesho. Kesho insha Allah. Nataka hapa kesho viti vijae ili muone kazi ile tutakayofanya hapa kesho.
Pointi yangu.
Hela zipo.
Pointi yangu.
Sina shida.
Leo mnarudi kumbe, hebu sasa kidogo kidogo, Na mimi nataka kuja hapa kwako.
Nataka tusipoteze muda. Hebu subiri tu kidogo.
Nikuulize swali.
Naomba tu kidogo.
Naomba nikuulize.
Kuna mwalimu mimi aliyonizidi elimu huko. Yeye ndio mwalimu wangu, utamuuliza. Nilichotaka kujua mimi. Hebu mpe maiki msomaji.
Na mbona usinijibu?
Yaani hiyo muda wote wakati tuko na wewe hukujibiwa. Na cha ajabu wewe mwenyewe ndio uliweka mambo kwamba kuna nani? Kuna Mungu. Kisha kuna nani? Kuna Yesu. Na hii ndio imani ya Kiislamu. Sasa ulipokuja ukasema Yesu ni Mungu na umetoa andiko mwenyewe, andiko hilo hilo ndio kukupa majibu. Sasa mimi niongeze nini? Mpe dada kwanza maji. Dada chukua chombo. Dada ana.